Majira, tukae. Majira, wakati na kusudi, hayo ndiyo yaliyobeba wokovu wetu. Hayo ndiyo yatakaonitambulisha ni kitu gani kinatakiwa kufanyika wakati gani, ni jambo gani linatakiwa kufanyika wakati gani. Leo kanisa limebeba vikapu vyao na wengine wamefunga matrela huko nyuma, wanaenda kuvuna, lakini wanavuna hewa, maana hawakupanda. Kanisa, majira ya kupanda hatukupanda, hivyo hatuna kitu cha kuvuna kwa sababu tulipitwa na wakati. Tulipitwa na wakati. Leo kanisa, kila mtu yuko hapa na pale na kule, anaenda hapa na pale na kule. Kila mtu ana nabii wake mfukoni kwake, kila mtu ana sijui nani wake mfukoni kwake. Hao manabii mnaoweka kwenye mifuko yenu mkawaondoe. Tafuteni majira ya Bwana mlioyapoteza ili mrudi kwenye majira. Bwana Yesu asifiwe. Majira, wakati ukirejea, Bwana atatawala maisha yako mwenyewe. Hauhitaji mtu mwingine ayatawale, yeye atayatawala kwa majira na wakati wake. Ndio maana kila ambacho atakachokuwa alikikusudia kwa ajili yako kwa wakati huo kitafanyika. Ndio maana tunasema shetani hawezi kuzuia. Leo tuna mambo mengi tu tunasumbuka naye kwa sababu shetani amesimama, kwa sababu hatukuwepo wakati wa majira hayo. Kwa hiyo yeye ameshakaa, ameingia, ametawala. Na kwa sababu amekaa pale, ndio kazi tulionao sasa ya kung'ang'ana kumtoa ili aweze kutoka. Lakini hata ukimtoa kwenye majira haya akaondoka, ili mradi hujaelewa majira, unaendelea kupoteza majira. Maana majira yanazungumza mpaka siku Yesu anarudi ama siku naondoka duniani. Kwa hiyo yale niliyoyapoteza nikiyarecover, nikiyarejesha sasa, yako nitayapoteza tena kwa sababu sina ufahamu. Pokea ufahamu kuhusiana na majira na wakati na wokovu. Ndio unaoendesha wokovu uliopokea. Mtu asije akakudanganya. Mtu asikuletee doctrine zake, liturujia zisizobeba wokovu. Wokovu uliletwa, liturujia zilitungwa kabla, zilitungwa baada ya mpango wa Mungu wa wokovu katika Mwanzo sura ya 3, na liturujia zilitungwa kabla ya Yesu hajakuja kutimiza kusudi la wokovu wetu. Na kwa sababu hiyo, kaa katika ule wokovu ulioanza mwanzo ambao Bwana aliutengenezea mazingira. Liturujia imetoka kwenye ufahamu za kibinadamu ambazo kwa hizo zinatupotezea majira, zimetupotezea wakati, zimetupotezea na kutoa kabisa kusudi la Mungu. Kanisa linatembea vipofu, hawaoni, hatuoni. Alafu tunajifanya tunaona, tuko uchi, tunajifanya tumevaa nguo. Ukikuta watu waliokoka wanajisifia wokovu, wakati wanaowasifia wanawaona wao wako watuputupu, empty, uchi. Ni kwa sababu gani? Watu tunatembea kwenye majira yasiyo. Huwezi kuona kwamba kuna hiki, lazima uwe kwenye majira hayo. Ukipitwa na hayo majira, wewe utaona makengeza, utaona tofauti, hautaweza kuona. Ndio maana leo kila mtu leo anaambiwa hiki na kile, vitu vilivyobeba uongo visivyokuwa na PO box, na watu wanabeba, wanazidi kupotea, wanazidi kuangamia. Lakini nasema na wewe leo kanisa, majira yamebeba wokovu wako, wakati umebeba wokovu wako, na kusudi la Mungu limebeba wokovu wako, kwa sababu katika wokovu kuna jambo linatakiwa lifanyike katika maisha yako, na kama hayo yaliyotakiwa yafanyike hayafanyiki, majira yamepotea. Na yasipofanyika lazima utahangaika, kwa sababu yakifanyika kwako utaseto, yakifanyika kwako utatulia. Huwezi kupata amani ya roho ya moyoni, lazima urudi kwenye majira. Wewe mtu asikudanganye, mtaliwa pesa zenu mpaka zitaisha. Na nakueleza hakuna kitu kitafanyika. Utapewa painkillers, dawa za kutuliza maumivu, Lakini ugonjwa hautaondoka. Maana ugonjwa ili uweze kuondoka lazima urudi kwenye majira. Lazima urudi. Yule mwanamke aling'ang'ana sana na Yesu pale. Alimuelezea mambo ya Agano la Kale, alimuelezea mambo ya ibada za kwenye milima, lakini hakujua kwamba ameshapitwa na wakati. Hakujua kwamba hayuko kwenye majira tena. Maana majira yalikuwa sio haki tena, majira ni mengine. Majira ni mengine. Alafu kitu alisahau, alikuwa ajui, sio kwamba alisahau, alikuwa ajui kwamba aliyekuwa na hao wanaosema habari zao ndio huyu anayesema naye sasa. Kwamba yeye ndio alikuwa nao wakiunywa maji, wakiunywa mwamba maji. Yesu ndio alikuwa nao. Yesu ndio yeye aliwatokezea kama maji, wakiongozwa na nguzo. Yesu ndio alitembea nao kama nguzo ya moto, kama taa, wakifunikwa na wingu. Yesu ndio alitembea nao ili wasichakae na wasichoke. Alafu yeye anapomuelezea vile, hana taarifa kama huyu anayesema naye ndiye. Tafuta kuyajua majira na wakati na kusudi la Mungu. Hivi vitu vitatu visiondoke, kama vile Mungu alivyomwambia Yoshua, visiondoke kwenye kinywa chako. Mimi nakwambia visiondoke kwenye moyo wako. Unaweza ukaelezwa mambo mengi mazuri, ukiwa kwenye majira na wakati utayatambua kwamba si mazuri. Usipokuwa kwenye majira na wakati huwezi tambua, kwa sababu lile kusudi la wokovu halipo. Kwa hiyo huwezi kutambua. Na hiyo ndio inayofanya leo watu waliookoka, watu wanaangamia, tena wanaangamizwa kabisa kabisa, wakiwa wanaona na macho yao na akili zao wanazo, lakini hawako kwenye majira, hawako kwenye wakati. Ukiweza kuyasimamia majira na wakati, hakuna mtu atakuendesha, utaendeshwa na Roho Mtakatifu. Leo watu wanaendeshwa na watu. Ndio hata saa nyingine ukisema Mungu amesema, mwingine anasema niende nikaombe. Mimi sijasema usithibitishe, lakini unakuta wewe umesikia kabisa ni Mungu amesema, alafu unasema unataka uende ukamthibitishe, na unaenda kumthibitisha wapi? Unaenda kuchukua mtu mwingine ndio ukamwelezee, ndio akushauri, sijui ndio mkafunge na kuomba mkafanye nini. Mungu atusaidie kanisa. Kanisa limefika mahali tulipo. Kanisa limeingia porini. Kanisa limetawanyika. Kanisa halieleweki. Yaani halieleweki hata kwa wale waliotakiwa kutuelewa. Ndipo wampokee Yesu. Hawatuelewi. Lakini sisi bado hatujielewi. Kwa sababu majira. Mtu anajielewa wakati ambapo amekaa kwenye haya majira na yuko kwenye wakati, ndio ataona mbona hiki hakifanyiki kwangu, mbona hiki hakipo sawa. Watu hawaoni kama kila, wewe unaona kabisa hichi kitu hakiko sawa kwa huyu mtu, yeye anaona kiko sawa. Majira na wakati. Mungu atusaidie. Okay, tunajifunza nguvu ya nyakati. Tunaposema nguvu ya nyakati, ni hiyo nguvu inamtaka mtu awe mahali husika, kwa maana mahali sahihi. Awe mahali husika, kwa maana mahali sahihi na kwa wakati husika na ulio sahihi. Awe mahali husika kwa wakati sahihi na awe kwenye wakati uliohusika na ulio sahihi. Kwa sababu Mungu ana misimamo na kuna namna ambayo, hilo ni kosa lingine ambalo ndio limefanya watu tukapinduka pinduka huko kwenye majira na wakati, kwa sababu ya kumchukua Mungu kwenye ufahamu na akili yangu ya kibinadamu. Kwa hiyo nikamtoa Mungu pale kwenye nafasi yake, nikamweka kwenye nafasi yangu mimi, kwa maana kwenye ufahamu wangu. Kwa hiyo nikaanza sasa kumchambua Mungu kwa ufahamu wangu wa kiakili na wa kibinadamu. Lazima Mungu atapungua hadhi yake, atapungua heshima yake, atapungua kila kitu. Na ndio maana tunavyofanya hivyo, tunaishi ndani ya wokovu kwa kumkosea Mungu heshima bila sisi kujua kwamba tunamkosea heshima. Amefundisha mwalimu hapa akasema ile saa ya 62, Mstari wa pili, 66 62, mstari wa pili, akisema kwamba mtu nitakayemtazama ndiye huyu anayetetemeka aisikiapo sauti yangu. 66 mstari wa pili asema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Sasa sisi hatutetemeki, hatupondeki, hatuanguki tunapolisikia neno lake, ila twasimama wima, alafu tunamtoa yeye pale, tunamleta mahali sisi tulipo, tunamweka hapo, tunamwanza kumrate, tunaanza kumfanyia tathmini kwa kupitia neno lake alilosema. Tunamtathmini Mungu kwa fahamu zetu, kwa akili zetu, kupitia alichosema na mimi. Kwa hiyo lazima kile kiwango kitashuka, na kile kiwango kikishuka, sitaweza kumtendea Mungu ama kutenda kwa heshima, sitaweza kukaa mbele zake kwa heshima, kwa sababu heshima yake inanitaka mimi nipondeke, na kupondeka kwangu ina maana nitakaposikia neno lake ndio nitatetemeka. Nikishatetemeka, kwa sababu natetemeka kwa sababu lile neno limeniponda ponda. Ufahamu na chote nilichokuwa nakifikiria na kukiwaza mimi na kukiona ndicho, anapokuja yeye na kusimama na neno lake na kusema, ndio namuona yeye, kumbe Mungu ndio huyu. Mimi nilikuwa nafikiri Mungu ni huyu, kumbe Mungu ndio huyu. Nimefanya nini? Nimepondwa pondwa. Ninapopondwa pondwa, nitaanza kutetemeka mbele zake. Nikitetemeka mbele zake, nitaenda mbele zake kwa adabu, sio nidhamu, adabu. Nikiwa mbele zake kwa adabu, ndio nitaweza kutenda mambo yake nikiwa na nidhamu nzuri. Lakini ukiangalia huu mfumo ambaye nimeuzungumza hapa, hauko. Ndio maana nikasema kwamba mtu huyu awe amefanya nini? Awe mahali husika. Kisema kwamba awe mahali husika na sahihi. Mimi Helena niko wapi? Nikikusanya halmashauri yangu ya ndani, where am I? Sio kwamba unaenda kwa Mungu kwa sababu unaenda kwake, kwa sababu unajua kuomba, kwa sababu unajua kunena kwa lugha, kwa sababu uliota ndoto jana usiku, kwa sababu anakuonyesha maono. Unaweza ukawa punda tu. Maana hata punda alisemaga wakati Balaamu alipokataa kusikia. Unaweza ukawa punda tu. Lakini la msingi, ili niweze kuwa mimi kuwa mahali husika, na hapo mahali ndio mahali sahihi, lazima nijikusanye mimi nikusanywe. Nikisha kubali kukusanywa, ndipo sasa niingizwe kwenye ile format, nitengenezwe kwa ile format yake, niingizwe kwenye mfumo wake. Nikisha ingizwa kwenye mfumo wake, ndipo pale sasa ninaweza nikamuona Mungu kwenye nafasi yake, nikamfahamu Mungu kwenye nafasi yake, kwenye kiwango chake. Maana kwa jinsi kanisa tunavyomuona Mungu leo, tuko mahali ambapo sio penyewe. Tunamuona kwa macho ambayo sio. Ndio maana saa yoyote mtu anaweza akawa kitu chochote. Sasa hivi mnaweza mkatoka kanisani na mwingine akaenda akawa kituko hapo nje. Kwa sababu huku ndani kwangu hakuja kusanya. Mtu ambaye nafsi yake, mwili wake na roho yake vimekusanywa vikawekwa pamoja. Maana vinapowekwa pamoja ndio vinakubali kutiishwa chini ya uweza mamlaka yake yeye. Kabla havijakusanywa, mimi sijaruhusu vikakusanywa, ina maana roho iko huko, mwili uko huko, nafsi iko huko. Nafsi na ya kwangu. Ukienda kwenye nia, namwazia yule vibaya, namnia vibaya, alinifanyia hivi, nitamfanyia hivi.
Nia mbaya, nia za kisasi. Nikienda kwenye hisia zangu zinawaka tamaa. Ndio maana watu waliokoka leo wanazuia dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa haizuiliwi. Mfumo ndio huu ninaokupa sasa. Dhambi ya zinaa haizuiliki. Hata ukisema unaizuiaje uwezi. Kama unaweza kamuulize Samsoni atakueleza. Mpaka alikatwa zile nywele kwa sababu ilishindikana. Alijaribu kujibanabana, akajibanabana, akajibanabana, lakini mwisho wa kwisha alikamatwa. Alikamatwa. Mpaka huo umekusanywa. Ukisha kusanywa, hisia zinatiishwa, zinaadabishwa. Maana mfumo mzima wa uumbaji wa Mungu ndani yangu uko chini ya mamlaka yake. Mtu asikudanganye na mahubiri ya uongo kwamba sisi ni wanadamu. Aliyetuumba alijua anatuumba vipi. Kwa hiyo mtu asije akakwambia sisi ni wanadamu, kwani tulitoka wapi? Si tulitoka kwake? Si alijua alituumbaje? Ana uwezo na sisi. Ana uwezo na kila kitu kilichoko ndani yangu nikitaka. Ndio maana anasema kwenye Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 12, mkautendee kazi wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka. Kwa kutetemeka, lakini kwa kutaka kwako. Kwa maana hutaweza kuutendea huo wokovu kama hujataka, na kutaka kutakuja tu wakati hivyo nafsi, mwili na roho vimewekwa pamoja. Vikisha kusanywa pamoja, Helena anapotea. Helena anakuwa haexist tena. Helena anakuwa haishi tena. Maana ile nafsi iliyokuwa hai kwa sababu ya kumfanya Helena aishi haipo tena, imeshakamatwa na mfumo. Mfumo wa ulimwengu wa rohoni, mfumo wake Mungu. Kwa hiyo nafsi haiwezi kuexist katika ulimwengu wa damu na nyama. Mifumo yetu ina exist katika ulimwengu wa damu na nyama kwa sababu tuko hai katika ulimwengu wa damu na nyama. Na tuko hai katika ulimwengu wa damu na nyama kwa sababu hatujakubali. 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 Lakini mtu akikubali, ndio tunasema habari ya kuwa eneo mahali palipo, mahali pa husika na sahihi. Ukijikagua wewe ndio wa kwanza ujikague. Usimsubiri shetani aje akakukague. Yeye atakapokuja ndio atakuta mlango umefungwa kwa sababu wewe ulishajikagua. Na ukakuta kabisa kwamba sasa mimi nilimekubali. Kwa hiyo nimechukua nafsi, mwili na roho, Bwana toa ni mali yako. Akahamisha kutoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama akauingiza kwenye ulimwengu wake. Huyo shetani atakayeingia kwenye ulimwengu wake Mungu aende akaichukue nafsi yako aanze kukuwazisha mambo mabaya, atapenya wapi? Ila anafanikiwa kwa sababu bado uko huku. Uko, yani hauko mahali husika. Husika ni wapi? Mahali ambapo uliposema unampokea Yesu ndio ulitakiwa sasa uwepo hapo. Hapo ndio eneo langu mimi husika. Nilitakiwa niishi hapo, nilitakiwa nikae hapo, lakini siko sasa. Na ndio maana inapotokea yanafanyika haya ya kufanyika huku nje, sio kwamba yeye haoni, anaona, maana anaona mpaka kuzimu. Anaona, lakini yuko mbali na wewe. Uko mbali na yeye. Maana wewe uko kwenye ulimwengu. Maana nikisema habari ya ulimwengu wa dunia hii na ulimwengu wa mwilini na ulimwengu wa rohoni, sisemi habari ya dunia. Nazungumza ule ulimwengu wa rohoni unaomiliki na kutawala vyote vinavyoendelea, vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa sababu viko vitu sisi hatuvioni katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini viko vina exist. Sasa kama mimi nimeshakusanywa nikaingizwa huko kwenye ulimwengu wake Mungu na nikakaa huko, nafsi yangu iko huko, mwili wangu uko huko, roho yangu iko huko. Kwa nini kanisa hatuna ibada kama roho zimeshatangulia kule? Ibada katika roho na kweli. Ndio hicho Yesu alikuwa anazungumza na yule mwanamke Msamaria. Anamwambia baba yangu anawatafuta. Anawatafuta ili waweze kumwabudu katika roho na kweli. Utamwabuduje Mungu katika roho na kweli usipokuwa katika eneo husika? Eneo lake yeye. Yeye amekaa pale ni kusifiwa na kuabudiwa sasa, wewe hauko hapo kwenye huo ulimwengu wake. Mungu hana mambo mengi. Sikilizeni niwaambie kanisa, haya tunayoyafanya huku duniani ya kwenda kutafuta chakula, kufanya kazi, kufanya biashara, haya yamuhusu Mungu.
Alitupa sisi ni ya kwetu ya hapa, kwa sababu ya kuutunza mwili wa hapa. Ndio maana ukifa hayana kazi tena. Kwa hiyo haya hayana shughuli na Mungu. Kwa hiyo Mungu shughuli yake kuu ni lile kusudi la kwa nini aliniumba. Sasa hilo kusudi la kwa nini aliniumba ndio ambalo sasa si ndio liliharibiwa, na lilipoharibiwa ndio ameturejesha. Sasa alipoturejesha tutatakiwa tuwe eneo husika. Niwe eneo ambalo lile kusudi lake la kuniumba laweza likatimilika kupitia mimi. Inakuwaje leo kanisa mpaka leo watu wana struggle kuabudu? Mpaka sasa hii watu wana struggle. Mpaka sasa hii watu wanahangaika kwenye kuabudu. Kwa sababu hatupo katika eneo husika. Hilo ndio eneo sahihi la kuabudia. Na ili niweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima niwe kwenye eneo sahihi. Tunafanya ibada ya kuigiza kwa sababu eneo sahihi silo. Aliyasema haya na mimi wakati alipokuwa ananifundisha nini? Ibada katika roho. Nikatubu na kutengeneza. Akasema mnaigiza, nyinyi mnafanya maigizo. Ibada katika roho ndio hii. Ndio akaanza kunifundisha. Akanifundisha, akanifundisha, akanifundisha. Lakini lazima niwe eneo sahihi. Na kwenye hicho kitabu wale ambao wanacho ni kabisa na kuchora, nilichora. Nikachora, nikaonyesha chumbani, nikaonyesha sebuleni, nikaonyesha na varanda. Kwa hiyo lazima niwe kwenye eneo ambalo ni husika, ambalo ndio eneo sahihi la kufanyia ibada. Lakini pia natakiwa niwepo hapo kwa wakati husika na ulio sahihi. Sasa kila wakati ni wakati wa Bwana. Tukisema kuwa hapo wakati husika na wakati sahihi, sio kuondoka kwenda ati kuja kanisani. Mimi sizungumzii habari ya kuja kanisani. Sizungumzie kuwepo hapo ili niweze kufanya hicho ninachotakiwa kukifanya kwa wakati unaotakiwa kufanyika. Lazima niwe kwenye wakati huo ambao ni husika. Unakuwaje husika wakati huo? Kwa sababu ni wakati wake Bwana. Ni wakati wake yeye. Sasa ni wakati wake, na ni wakati wake kwangu mimi unakuwa sasa ndio wakati husika na ndio wakati ulio sahihi. Tukisema wakati sahihi maana yake nini? Maana yake linapotakiwa hilo, hata kama nafanya nini niache ili nifanye hilo, kwa sababu ndio wakati sahihi wa kulifanyia. Nikisema ngoja nitakuja kufanya baadaye, nikija nitamkuta ameenda, na nikimkuta ameenda nitafanya mwenyewe. Hivyo ndivyo ambavyo hata kwenye ibada watu wanaabudu wenyewe. Hatuabudu na Yesu, kwa sababu watu wakiambiwa tunaingia kanisani, labda tu wamepatana kwenye makanisa saa 3 tunaanza ibada. Haya, sisi hapa tunasema saa 2:30 watu wamefika kwa ajili ya maombi. Kifika saa 2:29 kuna mtu amekaa pale nyuma, huwezi ingia hapa ndani mpaka tumalize maombi. Kwa hiyo hata kama ulifika hiyo saa 2:31 huwezi kuingia. Na hiyo ni kanuni ambayo alisema yeye mwenyewe, kwa sababu aliona mwingine anaingia saa hizi wakati tunaomba huyu anaingia, na akasema ni nini hii mnafanya hapa? Kuanzia leo ikifika saa hiyo asionekane mtu ameingia ndani, wakae huko nje, ili kesho na kesho kutwa akajifunza. Kwa hiyo watu wengine wakaanza kufanya mchezo ya kwamba kwa sababu saa 2:30 ndio tunaanza ibada, najua siwezi kuwahi, kwa hiyo mimi nitachelewa, nitaenda saa 3:15 ili wakute washamaliza. Kuja kwako saa 3 hiyo haujaokoa kitu, ni kwamba haupo kanisani na hauhesabiki kwenye siku ya ibada siku hiyo. Ndio hicho ninachosema, kuwa kufanya hilo jambo wakati husika na wakati ulio sahihi. Wakati husika nilitakiwa kuhusika na nini wakati gani, na wakati ulio sahihi nilitakiwa kufanya nini kwa wakati huo ulio sahihi kwake, sio kwangu. Kwa hiyo kile ambacho kinachotakiwa kufanyika kinatakiwa kifanyike kwa wakati ulio sahihi. Sasa mara nyingi tunabaki tukiwa tunaendesha hiyo. Nikisema habari ya kupitwa na majira, ndio hiyo, ndio nasema hivyo sasa. Hayo ndio tunaopitwa na majira nayo. Mtu ametoka wapi? Ametoka kanisani, alafu leo ibada ilikuwa nzuri, yani mtumishi leo alikuwa, wewe ukuwepo kwenye ibada, kwenye roster ya Mungu ulikuwa haupo na hauhesabiki kama ulikuwepo. Niwaambie kanisa, kuna roster kule, kuna kitabu kinaandikwa, mahudhurio yako yanaandikwa. Mtu asiwadanganye, kuna principles, kuna misimamo iliyobeba misingi ya kiungu Mungu anasimama nayo na hatetereki nayo tangu alipoanza kuweka, tangu alipoanza kufanya mpaka sasa bado anaendelea nayo. Ni sisi ndio tunafikiri kwamba sasa hii tunafanya hivi, baada ya mwaka mmoja muda ushapita sana. Kwa hiyo unaona watu wanaanza kuzembea zembea, wanazembea zembea, watu wanafikiri ni kawaida. Kwa Mungu tushafutika. Ndio maana hata kama ni kanisani, wewe kama ni mtu, ni mchungaji, ni kiongozi, unahakikisha kwamba alisema na taifa la Israeli, sio taifa, alisema na kina nani, na kina Musa, kina Harun, akiwaambia kwamba moto huu ubaki ukiwaka, ubaki ukiwaka na usizimike. Maanake ni kwamba kile ambacho kinachotakiwa kufanyika kibaki kikifanywa na kisipuuzwe. Kisipuuzwe kwa maana ya muda, kisipuuzwe kwa maana ya wakati, kisipuuzwe kwa maana ya majira. Yakipuuzwa ina maana wewe unabaki nyuma. Katika ulimwengu wa damu na nyama watakudanganya wanaodanganyaga watu kwamba uko sawa, lakini kwa roho, mimi hata nisiwaambie sana, nendeni mkaombe wenyewe, mwende mkaulize, fuatilieni nyinyi wenyewe kwenye ulimwengu wa roho. Mnajuaga kuomba kanisa, mnaombaga sana na mnafunga, fungeni muombe haya, mtakuta.